Karibu Tuzo Online.
Kama mpanga koni, mpanga mipira lakini akae kwenye nini? Benchi la ufundi. Mimi nataka akae kwenye benchi la ufundi tu, hayo mengine mbona tuachie wanaojua sana. Ni wao wenyewe. Lakini mimi nashukuru sasa hivi pointi 2 zimetoka kwa Yanga, sisi hatujaonyeshwa kidole.
Kocha tuna nili vizuri.
Wao wenyewe kwa wenyewe wananyoshana vidole.
Wananyoshana kidole.
Hapo kidogo wamekuwa. Hapo kidogo wameongea mpira.
Kwa alikuwa hajakuwa.
Walikuwa hawajakuwa kwa sababu kuna vitu vingine walikuwa wanaongea vina ushahidi. Tunawauliza tena. Leo wanaamini uchawi? Kwa sababu tunapocheza nao, wanapobadilisha milango, wanaporuka mageti, tunapoambia ule ni uchawi, imani za kishirikina, wanatukatalia. Wanatuambia ile ni kacha tu, kawaida tu.
Nilisema makundi, nimefika robo.
Lakini makundi bora, mziki upo wapi?
Mimi shujaa.
Mziki upo. Oh, je, viongozi wetu si watu si mazuzu je. Yaani viongozi wetu watu si mazuzu je. Yaani wewe kiongozi anakwambia kabisa toka Yanga ianzishwe hatujai kufanya usajili bora kama wa msimu huu. Alafu malengo group stage.
Malengo. Oktoba 5. Karibu sana, hii ni Tuzo Online na leo tunapiga stori na ndugu yangu Miraji baada ya meneja mkuu hapo jana kuwasili. Tuna mengi sana ya kumchambua kulingana na kile ambacho alikitoa ama kauli ambazo aliziongea kuhusu yeye kusimama kwenye benchi la ufundi. Lakini utakumbuka wananchi wamesema kule Kigamboni kule wachezaji wanalalamika kuna waka moto. Jana meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba alisema kwamba kila mwana Simba kuanzia hivi sasa kwenye jina lake pale unaongeza Nov. Yaani kama mimi ndo ningekuwa mwana Simba ile kindakindaki, sasa hivi ningekuwa naitwa Tuzonov. Na ndugu yangu hapa Miraji, kwema?
Kama kana makochali, mimi nipo poa, mimi nipo poa, sijui wewe na familia yako.
Awe awe. Mimi niko salama.
Salama.
Na wewe?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutuamsha salama na kutujalia afya njema kuiona tena siku ya Jumapili.
Bila shaka na wewe unatubariki sasa kukuita Miraji Nov.
Mimi sasa, mimi si Miraji, mimi naitwa Mila Pantev.
Unaitwa?
Mila Pantev.
Okay, niko na Mila Pantev.
Ile J ya mwisho itoe ile.
Utaki Mila Pantev.
Mila Pantev.
Chana na J.
Achana na J.
Umemuona chuma? Meneja mkuu.
Nimemuona na kitu kikubwa sana. Na kupeni hongera yenu waandishi wa habari, pongezi, kitu ambacho mnachokifanya ni kikubwa sana. Mmeenda kumuonesha kocha wa Simba, umeona? Au meneja wa Simba, top manager. Sijui unanielewa. Sijui unanielewa kama Isimba ukubwa wake sio kwenye makaratasi.
Bwana alishtuka tunapofika pale ile ametoka. Unajua alianza ndani.
Ya, siletaji ubavu, ndio maana nasemaje nyinyi jana mmefikisha, yani nyinyi jana mmefikisha ujumbe tosha.
Akaona
Ujumbe tosha, jana tuzo mmefikisha.
Kwamba anaenda kwenye klabu ya
Anaenda kwenye klabu ya aina gani? Kama ulikuwa unaiona kwenye makaratasi, kama ulikuwa unaiona kwenye TV, si ndio? Sasa hivi unaiona live na sasa hivi wewe ndo meneja, ndo top pale. Umeona? Kama wengine watakuita kocha, watakuita msaidizi. Mimi nataka ukae kwenye benchi tu basi. Kwangu mimi inatosha.
Ndio unachokitaka.
So ukae jukwaani hapo kakina mara moja pale kwenye benchi kama unahusika.
Tulimuuliza bwana.
Kwangu mimi tosha.
Inatosha.
Wakikuita msaidizi, wakikuita sijui msaidizi namba 3, wakikuita meneja, mimi nataka akae kwenye benchi.
Hilo tu ndo unalolitaka.
Mimi ndio hilo nalitaka.
Kamuuliza bwana, tunasikia wewe una UEFA license ila huku inahitajika UEFA Pro license.
Ndio. Ndio.
Vipi sasa wewe ni kocha mkuu au nani? Yeye kasema rais wa Simba kama atampangia kazi yoyote sawa.
Ni Mohamed Dewji. Mohamed Dewji. Mimi kama atampangia kazi yoyote, mimi nataka hiyo kazi atampangia akae kwenye benchi la ufundi. Kama mpanga koni, mpanga mipira. Lakini akae kwenye nini? Benchi la ufundi. Mimi nataka akae kwenye benchi la ufundi tu. Hayo mengine Mbona tuachie wanaojua sana. Sio kama mashabiki wa Yanga hawajui kama pale wamepigwa. Wanajua, ukikaa nao nyuma pazia tena wengine mpaka machozi wanatoa.
Wana
Lakini matokeo ndo yanaenda kuficha yale yote.
Ah, okay. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia vizuri fursa. Bwana, nawapiga huku nyinyi mfurahi uwanjani.
Matokeo yanaenda kuficha. Jinsi timu zinaua.
Mchague mnataka ushindi au mnataka kupigwa?
Mnyama si anakufa. Sasa nyinyi mnahitaji nini? Malengo ya Champions League si group stage. Si tunakwenda group stage.
Unajichagulia hatua ndogo ndogo.
Sasa kujifichia. Ili ukipita robo finali ulikone shujaa. Umewini, umepita malengo.
Nilisema makundi, nimefika robo.
Lakini makundi bora.
Mimi shujaa.
Mziki upo wapi? Mziki upo. Oh, je, viongozi wetu si watu lazima zuzu je. Yaani viongozi wetu watu lazima zuzu je. Yaani wewe kiongozi anakwambia kabisa toka Yanga ianzishwe hatujai kufanya usajili bora kama wa msimu huu. Alafu malengo group stage.
Malengo.
Wakati hizo Yanga ambazo anazosema yeye sio bora zimefika finali shirikisho, zimecheza robo finali Champions League na zimefanya mauaji ya kutosha.
Shiriki.
Kapita mbele ya National Ahli, Belouizdad kwenye ubora wake. Sasa inakuwaje leo hii? Bora afu ina malengo madogo.
Ila Dosa akiambiwa sasa, oh, tunafika makundi sisi.
Boje lile. Wanamuonea tu mwanangu Traore. Si unajua ile timu haipendi kusemwa. Ile timu haipendi kuambiwa ukweli.
Okay.
Ukiambiwa ukweli kwenye ile timu utaambiwa wewe sio mwanachama na sio chama lako.
Juzi tulivyotoka hapa ukasema bwana watu wa Yanga wanasema kuna kidudu mtu kimeingia. Nikaenda kupiga nao story. Wamesema uchawi ni sehemu ya vitu vinavyowakwamisha.
Leo anaamini uchawi sasa eh? Eh?
Wanasema uchawi
Tunawauliza leo anaamini uchawi?
Yanga
Eh.
kwa mujibu wa walivyoongea.
Tunawauliza tena leo anaamini uchawi? Kwa sababu tunapocheza nao, wanapobadilisha milango, wanaporuka mageti, tunapoambia ule ni uchawi, imani za kishirikina, wanatukatalia. Wanatuambia ile ni kacha tu, kawaida tu. Sijui unanielewa? Leo hii wanaamini uchawi. Mimi naamini uchawi upo. Na naamini uchawi unatumika kwenye mipira. Iko kitu mimi naamini, wala sitaki kuficha. Lakini wao wanafanya, lakini wanakataaga. Lakini leo wanaamini uchawi upo. Kipindi hiko hawauoni, umeona? Wanasikia tu maneno ya wachezaji na story kutoka pembeni. Lakini kuuona live hawajawahi kuuona. Wanaamini upo. Sasa kama wanaamini upo, mimi nashukuru kuamini upo.
Okay, hii ya kutoka hadharani kusema bwana wachezaji wanalalamika
Kama wanaamini upo, mimi nashukuru sasa. Uchawi upo na unatumika kweli. Kama wanalalamika basi ujue ni uchawi ni upo.
na wanasema ni miongoni mwa umo umo, inaonekana wanasalitiana.
Mimi nashukuru Mungu sasa hivi kwenye mambo yao sisi hatujahusishwa. Mechi yao ya Mbeya sisi hatujahusishwa. Mbona? Kwa sababu nimesikiza interviews karibuni za mashabiki wengi. Hakuna sehemu ambayo tunahusishwa sisi. Sisi tunahusishwa kwenye utani. Hapo ni sawa kwa sababu Simba na Yanga.
Kama hivyo kwamba tumepoteza Mbeya tunajua pa kuchukua wapi.
Sijui unaelewa hiyo ni moja ya utani.
Wakienda watu mtaki kocha, ni wao wenyewe.
Ni wao wenyewe. Lakini mimi nashukuru sasa hivi pointi 2 zimetoka kwa Yanga, sisi hatujaonyeshwa kidole.
Kocha tuna nili vizuri.
Wao wenyewe kwa wenyewe wananyoshiana vidole.
Wananyoshana vidole.
Hapo kidogo wamekuwa. Hapo kidogo wameongea mpira.
Kwa walikuwa hawajakuwa.
Walikuwa hawajakuwa kwa sababu kuna vitu vingine walikuwa wanaongea vina ushahidi. Sijui unanielewa eh? Hapo wamekuwa wameongea kikubwa sasa. Sasa hapo sasa tunaweza tukakaa meza moja sasa tukagonga cheers sasa.
Sema yes. Mtani umekuwa.
Mtani umekuwa.
Umesema mnajiloga wenyewe. Kwa mtu kaenda Avic Town, wachezaji wakienda wanakuta uwanja.
Yaani ndo kama mimi kitu ambacho nachoamini ukiniuliza mara moja, je, msimu huu kweli mna malengo ya ubingwa? Naweza nikakwambia sawa, tuna malengo ya ubingwa, lakini mimi mona nitakuwa mtu wa mwisho mona kuamini kama msimu huu kweli sisi tuna malengo ya ubingwa wa ligi ya NBC na CRDB. Sijui unanielewa? Lakini tukipoteza mchezo mimi naumia. Kwa sababu gani? Kama vitu vya ndani ambavyo ni password Umeona? Mnavipanga nyinyi wenyewe. Kama msimu huu tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi, tufikie malengo ya ndani. Umeona? Tutetee vile tulivyovipoteza, tuvirudishe. Kama vinatoka nje baada ya kikao, wewe kweli una malengo ya ubingwa?
Yaani kwamba tumeweka sasa mwanangu wewe, tutapita hivi hivi afu mkitoka kabla mjaanza kufanya wamesema wanafanya hivi.
Kama hujafika Chamazi tayari mzigo kugodi Yanga nao, mwalimu Yanga nao.
Wamesema wataenda kushindia chama. Kwani sisi tulikuwa watatu?
Wewe kweli una malengo ya ubingwa? Ushanielewa? Ndio kitu ambacho mimi nakuwa na hofu nacho. Lakini sina hofu na wachezaji wangu. Sijui unanielewa? Na sina hofu baadhi ya viongozi wa Simba. Kuna baadhi ya viongozi wa Simba ni wa kweli, wanahitaji kweli mwaka huu tufanye vizuri. Kwani sisi timu yetu hatuisemi kwa mabaya, yapo wazi, lakini kwenye mazuri tunaongea.
Lakini wala mnaachana nayo.
Lakini wapo mashabiki ambao wanajiita wa Simba. Wanajiita wa Simba. Simba ana zuri hata hili, hata moja.
Hata afanyeje?
Hana zuri hata moja, hata moja Simba hana. Sasa huyo mtu unamtafsiri vipi? Umeona? Lakini mimi nashangaa, umeona, anapoongea Miraji mara moja anaonyeshwa vidole. Yule aonyeshwe vidole. Ukweli wanaujua. Kwa nini yule aonyeshwe vidole? Ushakagua nyuma yake ipo nani? Ukijua nyuma yake ipo nani, ndio utaona kabisa ili soka letu lipo shimoni. Ndio
Ila Miraji anajua huyu mwenzetu kweli, kwani atasema sana vibaya?
maana ipo free. Lakini mara moja atapoongea kitu chochote cha unyama ambacho kwa keki na ukakasi, tafsiri zinakuwa mbaya. Lakini wapo mashabiki wajiulize, kwa nini kila interview ya Simba anavaa jezi ya Simba? Ushajiuliza? Ushajiuliza? Milan na United. Kwani nani asionijua mimi Simba?
Yaani wewe hauhitaji kusema eti nivae jezi ndo nanili.
Mimi sihitaji nivae jezi.
Ila kuna watu ili wajulikane Simba lazima avae
Mimi sihitaji. Kila interview lazima avae jezi ya Simba.
kwamba mimi ni Simba bwana.
Ya.
Ila akasema Simba itabadilika.
Simba itabadilika kama atapata ushirikiano kwenye pande tatu. Uongozi wa juu waliomleta kama atampa ushirikiano wa kutosha. Umeona? Benchi la ufundi ambao wanaompokea. Sijui unanielewa?
Na Matola.
Wakina Matola, wakina Loimamu kama watampa ushirikiano wa kutosha na wachezaji wenyewe, Simba itabadilika.
Na akasema sasa kwenye kufika kwake, kwanza na imani na wachezaji sababu waliofuatilia wanavyoenda kucheza ile na Gaborone, lakini pili hayupo kwenda kumuondoa mtu aliyokuwa na nafasi yake kwenye benchi pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana imani nao sababu aliona timu ipo vizuri, kwa hiyo yeye yupo kwa ajili ya kushirikiana nayo, sababu tulimuuliza bwana, unakuja na wasaidizi vipi waliopo?
Ndio. Ndio.
Akasema mimi hawa nilowaona wachezaji na hawa waliopo siendi kumuondoa mtu.
Sawa. Sawa, kwa sababu yeye ndo kocha na ile ndo taaluma yake, ndo meneja na ile taaluma yake. Yeye anajua zaidi kuliko mimi mara moja. Sijui unanielewa. Ana uzoefu mkubwa sana wa makocha wenzake, mameneja wenzake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kama yeye kakiona sawa, basi na mimi mara moja sawa. Kwa sababu mimi ni mawazo na pendekezi. Sasa kama mawazo na pendekezi limekataliwa, basi sawa, anachokiamua yeye sisi tutakifuata. Lakini mpira mchezo mpira mchezo wa wazi.
Wa wapi? Kila mtu atao
Kila mtu ataona.
baada ya mechi 3 4.
Lakini mimi sina mashaka. Sina mashaka. Uongozi wakimpa ushirikiano wa kutosha, benchi la ufundi wakimpa ushirikiano wa kutosha, ushanielewa? Na wachezaji wakimpa ushirikiano wa kutosha. Mimi sina mashaka kwa mabadiliko ya uchezaji wa Simba, wachezaji kuwa utimamu wa kimwili, umeona, wa muendelezo, sio mchezo mmoja. Sina hofu kwa sababu ukisikiliza interview yake aliyofanya mara ya mwisho tunacheza naye akiwa na Gaborone, alizungumzia swala la utimamu wa kimwili wa wachezaji wa Simba. Sijui unanielewa? Kwa hiyo aliona wana wachezaji wazuri lakini hawapo utimamu wa kimwili.
Kitu.
Ndio maana tulikuwa tuna matatizo mengi kwenye ushambuliaji, kwenye kiungo mpaka kwenye kuzuia. Sijui unanielewa? Yeye anaamini ni utimamu wa kimwili. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi sina hofu na Mila Pantev mimi sina hofu naye.
Watu wanasema kweli kwenye CV 200 mlizosema zipo ndo mkamuona yule wa mechi mbili tu ambazo mmekutana nazo katika kuchagua.
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Hata hao ambao walioleta CV, kuna wengine hatujaona hata mchezo huu na wala hajawahi kufundisha ukanda wa East Africa. Haya, kwa mfano wangekuja hatujawaona, wangesemaje? Si bora huu tumemwona mechi mbili?
Bora mlomuona.
Bora huu tumemwona akacheza mechi mbili, tumemwona na vitu vyetu, ndio tumeanza kumfuatilia. Kuna watu wamefuatiliwa kwenye hizo CV 200, hawajawahi kufundisha ukanda huu wa East Africa. Sijui unanielewa? Na hawana hata timu, wamekaa tu chini. Sijui unanielewa? Sasa huyu angepewa kazi, wangesemaje? Bora huyu ukatolewa, yupo kwenye kazi na tumemwona mechi hizi mbili.
Mmemchomoa wapi? Mbili.
Kwani hawa wachezaji wetu wengi wanaohiti hapa Bongo tunaoimba tunawaona kwenye michezo mingapi? Aziz Ki kaonekana kwenye michezo mingapi? Emmanuel Adebayo kaonekana kwenye mechi ngapi?
US Gendarmerie.
Luis Jose Miquissone kaonekana kwenye mechi ngapi? Emmanuel Okwi kaonekana kwenye mechi ngapi? Emmanuel Okwi alikuja kucheza hapa AFCON ya vijana. Umeona kwenye hatua za awali watu wakamuona akiwa na Uganda yake. Sijui unanielewa?
Wakaona hii mali.
Wakaona hii mali, akaja kucheza mashindano ya Kagame, watu wakaona hii mali, watu wakapita naye michezo kadhaa. Umeona? Kripe Cheche kwani Azam amemuona wapi? Alikuja na timu ya Ivory Coast ya vijana. Sijui unanielewa? Sasa sisi tumemuona kupitia michezo hii miwili tunakubali, ila baadaye ndo tukaenda kufukua makaburi. Ana kipi cha ziada ambacho alifanya sehemu alipotoka.
Okay.
Umeona? Tukaanza kumfuatilia kwao, kafundisha timu gani timu gani, lakini baada ya kumuona michezo hii miwili, umeona, akaenda Kameruni kafundisha Victoria, umeona? Akatoka akaenda Afrika Magharibi huko, umeona, akatoka kaenda huko Botswana, Orapa akafundisha Orapa, timu imeenda shirikisho, ndo akaenda Gaborone.
Botswana.
Gaborone kaja kuwa meneja Unyamani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kupitia michezo hii miwili mimi sina hofu. Umeona? Na Dimita mimi sina hofu. Hofu yangu kwenye ushirikiano wa Dimita. Sijui unanielewa? Makocha wengi wanakuja hapa ndani tena wakiwa kwenye hiti wanakosa ushirikiano, wanaondoka kama sio makocha wakubwa. Angalia alivyoondoka Benchika.
Benchika.
Sijui unanielewa? Na wapo makocha wanakuja hapa ni wadogo, lakini wanapata ushirikiano wa kutosha, wanaondoka wakiwa wakubwa. Mwangalie Nabi. Nabi kaja Yanga, ni kocha ambaye CV yenyewe kwanza ilikuwa imbebi, kwa sababu sehemu alipotoka kafukuzwa na kaonekana kwenye kundi lake timu ilikuwa inacheza vipi, lakini Yanga walimuona kama huyu ana vitu vyetu, ila pale sehemu aliyokuwepo pale Al-Merrikh kuna vitu anakosa.
Kila mtu anasema mmemtoa wapi huyu, imekuwaje?
Umeona? Akija hapa Yanga sisi kuna vitu tutampa. Kweli kaenda Yanga, uvumilivu, mahitaji wakampa. Nabi kaondoka akiwa na CV kubwa sana, kwa sababu CV ya kucheza fainali shirikisho. Oa. Hey, hiyo CV iache kama ilivyo mwanangu.
Nzito sana
Hiyo CV iache kama ilivyo. Unaichukua timu kwenye hatua za awali, unaipeleka fainali shirikisho, na angalia fainali yenyewe shirikisho, unaenda kugawana na watu pointi.
ambako haijawahi kucheza.
Kakufunga nyumbani, umeenda kumfunga kwake. Oya, hiyo CV sio ya kitoto mzee wangu. Nabi anaondoka mfalme hapa, kaja anajitafuta. Mwangalie Seven, mwangalie Uchebe, mwangalie Gomez. Sijui unanielewa? Hao wote walikuja wakiwa wadogo, lakini wapo viongozi wa Simba. Umeona? Ndio hao, na huwezi kuwatenga. Kwa kila kikao lazima wawepo kutokana na vyeo vyao walivyokuwa navyo. Ushasoma? Na ukitaka kufanya vizuri ndani lazima uwe na mpinzani huyu wa nje.
Mmoja.
Lakini ukiwa na mpinzani ndani, maana yake una wapinzani hawa, wewe huwezi kuwa bingwa.
Wawili. Na huyu wa ndani ndo anakuwa mbaya.
Sasa Yanga sehemu ambayo walioini ndani ya misimu minne, ndio maana wakopo kila kitu kiwaambia wao waamini, kwa sababu walikuwa na mpinzani huyu wa nje. Unajua kwa nini sasa hivi wanalalamika? Maana yake washakuwa na mpinzani wa ndani.
Kwa hizi sio dalili,
Sio dalili njema kwao.
lakini kwenu
Kwetu sisi bado si hatujakaa sawa.
kwa na nyinyi wenyewe bado.
Bado si hatujakaa sawa. Kweli Tuzo, mimi sikufichi, sisi bado hatujakaa sawa. Wewe mfano mdogo, timu sipo Gaborone, silisafiri kwenda Gaborone, si ndio? Watu wote si tulikuwepo huku. Maona Tanzania, si ndio? Kuna vikao vya siri vilikuwa vinaendelea vya viongozi. Sasa zile password Zilikuwa zinatokaje? Na ukija kuangalia password zote ni za kweli.
Vya kumbembeleza kocha bwana baba tusitiri sisi.
Zilikuwa zinatoka, zilikuwa zinatokaje? Maana yake viongozi wao wenyewe ndio walikuwa wanatoa zile password. Na watu ambao walikuwa wanawapa password ni watu wao. Mimi siwezi kukupa neno langu la ndani Tuzo kama wewe so mwanangu wa faida na hasara. Lazima uwe na mwanangu wa hasara na faida. Umeona, manake kwenye huzuni tupo wote, kwenye furaha tupo wote. Sijui unanielewa? Manake hawa viongozi wa Simba wanaotoa siri kwa hawa watu wao wanaongea, alafu kuja kuangalia vitu vyenyewe ni kweli ni watu wao hasara na faida. Umeona, inapokuja hasara wao wanaweka faida, inapokuja faida wao wanatia hasara. Sijui unanielewa? Wanapoonyeshwa viongozi wanaiba, wao wanaenda kutetea waibi.
Hawai.
Umeona? Sijui unanielewa? Wanapoenda kusema bana viongozi umeona hawaibi, wao wanaenda wanakutetea wanaiba. Maana yake kila kitu wanakuweka kwa muda wao, ya wanaenda kinyume.
Na wao wanaenda kinyume.
Sasa hivi uwezo kuwa bingwa ya jambo lolote la Yanga ukiona limetoka nje, wao wenyewe ndio wamelitaka litoke nje.
Muda wa kusema bwana na njaa, wao wanasema tumeshiba.
Mfano mdogo, mashabiki wa Yanga sisi walituuliza kuhusu udhamini wa Jairuti na Diadora. Wakasema Diadora kwa nini kakaa hapa? Kuna upigaji umeendelea, si ndio? Wakaongea sana. Mshabiki gani wa Yanga kaenda kuuliza ile nia? Kwa nini katoka GSM kakaa nia? Nia ni nani? Kaeka bei gani? Nani kauliza?
Sijaona hiyo.
Nani kauliza?
Sijaona hiyo.
Ukiwauliza nakwambia no comment. Wanasema no comment, eh? Si ndio?
Kumbe Kiingereza unajua?
Tunaiga tu. Wanasema no comment.
No comment.
Bana huyu nia kakaaje? No comment. Sasa muulize Diadora kakaaje?
Wanapigwa.
Wao kimya, no comment.
No comment.
Wao wanavyofikiri sisi mwaka jana kilichotuuma nini? Mwaka jana sisi kilichotuuma sio Yanga kuchukua ubingwa. Sisi hajatuuma Yanga kuchukua ubingwa. Sisi imetuuma Yanga kutufunga.
Ah, okay. Yaani mwaka jana ile ingekuwa mmefika finali alafu Yanga mligawana, mmemfunga kawafunga.
Yanga tumemfunga, afu Yanga kachukua ubingwa. Wala silo wetu kwatu, kwa sababu si ubingwa tushachukua. Kuna msimu Yanga kachukua ubingwa ile ya Kibu Denis. Sisi tumechukua pointi 4. Tumechukua pointi 4 kwa Yanga ule msimu. Yanga sikaenda kuwa bingwa. Mshabiki gani wa Simba aliumia? Mshabiki gani wa Simba aliumia?
Wala ukizaa ndo mkandaji.
Hawala. Mkandaji wakipiga kelele sisi tunakwenda mkandaji, ilikuwa inawauma ile. Wamechukua ubingwa afu sisi tumechukua pointi 4. Mchezo wa kwanza suluhu, mchezo wa pili tumewapasua dunguli 2.
Umewapasua mbili.
Yeah. Kwa hiyo hata msimu ulioisha sisi kitu ambacho kinachotuuma Yanga kuwa bingwa. So Yanga kuwa bingwa, Yanga kutufunga.
Bingwa wafunga.
Kwa nini Yanga tufunge mara mbili mfululizo? Lakini kama tungegawana pointi Yanga anaenda kuchukua ubingwa. Story lazima ibalance. Umeona, lakini Yanga anakufunga anaenda kuwa bingwa. Maana yake na tafsiri yake, ukitaka ubingwa lazima umfunge Yanga.
Na ukijiangalia
Sasa kama mtu anakufunga anaenda kuwa bingwa, alafu ukizihesabu zile pointi ndio hizo hizo. Kwani sisi tumekosa ngao katufunga nani?
Yanga.
Tumekosa ligi mechi ya mwisho katufunga nani?
Yanga.
Yanga tungemfunga mechi ya mwisho ya ligi bingwa angekuwa nani?
Sasa hivi mnashangilia, kungekuwa na paredi tu hapo.
Haya. Sisi kwa mfano tungeingia finali CRDB. Tulitakiwa tumfunge nani?
Angewafunga nani sema?
Tulitakiwa tumfunge nani tuwe bingwa?
Msingeweza kumfunga
Tulitakiwa tumfunge Yanga ili sisi ndo tuwe bingwa.
Yanga.
Kwa hiyo sasa hivi ukitaka NBC, CRDB, ngao, hakikisha Yanga unamfunga.
Funge
Kwa hiyo mimi naamini msimu huu kama raundi ya kwanza ya CRDB, umeona, tunamtoa Yanga.
ya ligi
Yaani tumepangwa tuna Yanga raundi ya kwanza tunamtoa Yanga. Mbele kuna michezo kibao, sisi tunaenda kuwa mabingwa. Ukija NBC raundi ya kwanza kama sisi tutamfunga Yanga, mbele kuna michezo kibao, sisi tunaenda kuwa mabingwa.
mwezi wa 12. Miraji anasema wakimfunga Yanga wao ni mabingwa, iwe kwenye CRDB au NBC Premier League. Wewe unasemaje? Asante sana kwa kuwa na sisi leo. Tunafikia tamati hapa.